Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 26 hii hapa Jumamosi nzuri kabisa, Jumamosi ya Sabato. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikukaribisha tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa kila siku ambapo tunakutana hapa asubuhi na mapema napokusogezea vichwa vya habari, mpenzi mtazamaji, ambavyo vinajitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio siku ya kwanza unaingia, basi ni kuweze kukupa maelekezo kidogo ya kuweza kujiunga na channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo jekundu ambalo limeandikwa fuatilia. Kama kwako lipo kwa Kiingereza basi utaona limeandikwa subscribe. Mpenzi mtazamaji, basi unaweza ukalibonyeza tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa. Unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku asubuhi hapa hapa. Mpenzi mtazamaji, Jumamosi nzuri ya Sabato leo tunaanza hivi na gazeti hili hapa la Mwanaspoti. Wanakuambia kigogo Yanga amzuia Beno, anakuambia Makambo apewa onyo kali, Zahera acharuka afunguka. Wanakuambia Jumapili Januari 27 fainali Bandari pamoja na Sharks. Pia nakwambia Hazard, wanakuambia Shamford watikisa usajili. Pia nakwambia Sekilojo, ningekuwa star mkubwa hapa Afrika Kusini, Yanga walinigomea. Umeona, anakuambia Mwalala amweka pabaya, au Sems anakuambia Kagere bado yuko moto huko Yanga wanacheka. Safi sana. Haya, Mwanaspoti ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Otamendi kutua Baka muda wowote kuanzia sasa. Aha. Hapa anakuambia kawashika, huyo ni Pogba awatia vitani Solskjaer na Mourinho. Solskjaer pamoja na Mourinho. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Pogba kama unavyomuona hapo. Haya, tuende katika gazeti hili hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia asasi sita za upinga mswada wa vyama vya siasa. Pia anakuambia mbaroni kwa kumchoma kiganja mtoto wake. Pia anakuambia Simba Sport Club series Kimbao FC kufa kiume. Wanakuambia Tido aibwaga serikali. Wanakuambia sherehe send off harusi birthday kutozwa kodi. Pia anakuambia Tundu Lissu kazi imeanza, azungumzia mahojiano yake na BBC yaliyotikisa dunia, asema angeshangaa sana kama CCM wangeshangilia. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma wanakuambia Mama Abduli afariki dunia. Wanakuambia Enoch Ata mchezaji bora Azam FC Disemba iliyopita. Pia wanakuambia Simba Sport Club si riziki mbao yafa kiume. Wanakuambia Mbeya City yashindwana na Wamisri. Sawa, hilo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia hivyo katika michezo. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti hili hapa la Habari Leo. Wanakuambia jaji mkuu ampongeza aliyekataa kusajili kesi ya kina Zitto. Ukurasa wa 3 wanakuambia operesheni waliokiuka agizo la Magufuli yaja. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hapo habari. Wanakuambia wadau watoa ya moyoni matokeo ya kidato cha 4. Wanakuambia serikali ya ajili wahitimu wote chuo cha bandari. Safi sana. Watu wanataka ajira. Kama hilo limefanyika kweli basi ni vema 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 kabisa. Ukurasa wa nyuma nakwambia Hazard hajali kukosolewa, nakwambia Simba mbao yale yale. Wanakwambia Yanga yaelekeza nguvu kwa biashara. Wanakwambia waziri RC wakuna vichwa operation mifugo. Okay, tuingie katika gazeti la Uhuru. Wanakuambia bilionea alivyofichua ramani utajiri wa madini. Wanakuambia ni Mgiriki aliyewahi kuishi nchini. Pia nakwambia wahitimu bandari wapewa ofa ya ajira. Ukurasa wa 3 wanakuambia Tido Mhando huru. Anakuambia hukumu ya kesi matumizi mabaya ya madaraka iliyokuwa ikimkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando ametolewa, limetolewa, ambapo unaweza kuendelea na ukurasa wa 3 katika gazeti hili hapa la Uhuru ukaisoma vizuri yapo habari. Twende katika ukurasa wake wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Simba ya kwama soko la hisa, Cristiano Ronaldo mgonjwa wa moyo anayetikisa dunia. Wanakuambia undani mchezaji aliyepotea England, ukurasa wa 19. Wanakuambia Simba ambao waikosa Everton. Wanakuambia Jack Wolper mtanijua tu. Anakuambia wasanii waitwa TCRA, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari. Gazeti hili hapa la Uhuru naona limejirudia tena, lakini sio mbaya. Wanakuambia bilionea alivyofichua ramani ya utajiri wa madini ni Mgiriki aliyewahi kuishi nchini. Anakuambia wahitimu wa bandari wapewa ofa ya ajira. Tido Mhando awa huru katika kesi yake. Haya, Nipashe wanakuambia IPP kujenga kiwanda cha kubangua korosho. Huyo ni boss Mengi kama kawaida anazidi kutumia fursa ya viwanda. Alikuwa na, kama mtakumbuka, alitengeneza kiwanda cha simu katikati pale akazindua kiwanda cha magari. Leo wanakuambia anajenga kiwanda cha kubangua korosho. Wanakuambia unyama wa kutisha, majambazi wavamia gesti, wabaka wahudumu na kupora fedha, ni baada ya kuwapa vinywaji na biskuti zenye. Endelea na hiyo habari katika ukurasa wa pili. Wanakuambia makosa huduma ya vyoo, deni la umeme. Deni la umeme ni milioni 3.6. Wanakuambia sababu Tito kukwepa kwenda jela. Ukurasa wa pili unaweza ukazikuta hizo hapa habari. Wanakuambia mama mchoma mtoto mkono, ukurasa wa 10 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Simba ambao nao wachemka, ukurasa wa 32 inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Mata akaribia kutua Barcelona, anakuambia Kakolanya asema kitaeleweka Yanga. Wanakuambia Simba Sport Club mbao nao wachemka. Wanakuambia kombe na mamilioni ya SportPesa Cup vyaenda Kenya kwa mara ya tatu mfululizo. Haya ndo mchezo ulivyo. Mtanzania wanakuambia RC Simiyu alitunishia msuli wizara ya mifugo. Anakuambia Monaco wa mtimu wa Thierry Henry. Wanakuambia mikoa 7 yashangaza matokeo kidato cha 4. Wanakuambia mikoa iliyopanda kwa kasi nafasi ni Mbeya, Arusha, Kigoma, Simiyu, Njombe, Iringa pamoja na Songwe. Mikoa iliyoongoza ni Kilimanjaro, Mbeya, Shinyanga, Arusha, Kigoma, anakuambia Kagera, Simiyu, Njombe, Pwani pamoja na Tabora. Mikoa iliyoendelea kufanya vibaya katika nafasi ni Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Kaskazini Pemba, Kusini Pemba, Lindi na Mjini Magharibi. Hiyo ndio mikoa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vibaya kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hoja mbili za mnusuru Tido Mhando kwenda jela. Haya, wanakuambia Trump kutangaza hali ya hatari Marekani, ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mtanzania kwa nyuma wanakuambia Monaco wa mtimu wa Thierry Henry, wanakuambia Simba Sport Club mbao chali michuano wa Sport Pesa. Kama kawaida hiyo ni michezo tu, haina haja. Kama mtakumbuka Simba walipigwa 5. Wanakuambia siasa, vijana milioni 5.7 wasubiri fursa kuonja uchaguzi mkuu mwaka 2020. Pia nakwambia vazi la kuzuia risasi lilivyomtesa rais mpya wa DRC akihutubia taifa, ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapo habari, na pichani hapo anaonekana Jose Kabila akimvalisha vazi la heshima rais huyu hapo mpya. Wanakuambia mapya matokeo kidato cha 4. Anakuambia wasanii kampuni za simu sasa 50 kwa 50. Anakuambia hoja tatu zilizomwacha huru Tido Mhando, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Simba ambao za acha kilio Sport Pesa, taasisi 6 zatoa msimamo mswada sheria vyama vya siasa. Pia anakuambia msajili aliyekwamisha kesi ya kupinga CAG kuhojiwa bungeni apongezwa. Safi. Wanakuambia sakata la kugombea mwili wa marehemu latua mahakamani, kesi kutajwa Februari 3. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapo la Mwananchi. Ukigeuza kwa nyuma wanakuambia Simba pamoja na Mbao za acha kilio. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia sakata la Wambura laibua hofu ya rungu la FIFA. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, hili hapa la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma ndio linakamilisha magazeti niliyokuandalia siku ya leo hii hapa Jumamosi nzuri ya Sabato ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nikutakia siku njema. Kama wewe ni msabato basi nikutakia sabato njema, nenda katuombee. Afu kesho tutakutana kama kawaida hapa asubuhi na mapema katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV.